Nikuarifu tu kwamba hivi sasa kulikuwa na hafla ambayo inaendelea katika eneo la Argwings Kodhek na barabara ya Galana Roads, ambapo mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi, tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi, aliyekuwa askofu ama askofu mstaafu wa kanisa la Kianglikana Eliud Wabukala alikuwa anatoa hati miliki ama ukipenda kwa kimombo title deed nambari LR 1/514. Title deed hiyo ama cheti cha umiliki wa ardhi hiyo ni cha chuo kikuu cha Nairobi. Cheti kinaashiria kwamba chuo kikuu kilikuwa kimepoteza kipande cha ardhi hapa jijini Nairobi katika eneo mkabala na Argwings Kodhek na vile vile barabara ya Galana, na inaarifiwa kwamba ardhi hiyo ni ya thamani ya shilingi bilioni 2 hivi sasa imekabidhiwa chuo kikuu cha Nairobi baada ya kuwa ilikuwa imenyakuliwa na watu wasiojulikana ambao hawakutajwa katika ripoti hii, lakini ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea hivi sasa. Naarifiwa tunaelekea kwake Enoch Sikolia, yuko hapa jijini Nairobi katika masuala tu ya vita dhidi ya ufisadi. Enoch Sikolia, sijui tuarifu mko eneo gani hasa na ni kitu gani ambacho kinastahili kuendelea hivi sasa?
Before we begin our program, I wish to ask Director Betty to come and pray for us.
Naam, asante sana Nimrod. Bila shaka ni katika eneo hili la Kilimani, eneo ambalo li ardhi ama kipande hiki ambacho umezungumzia, kipande cha ardhi ambacho kinamilikiwa na chuo kikuu cha Nairobi.
Once again, the I wish to request that we stand up
Na hapa nyuma yangu unaona kwamba mkutano umeanza. Ni shughuli ambayo bila shaka cheti cha umiliki wa ardhi hii kitaweza kupeanwa kwa chuo kikuu cha Nairobi, kuzingatiwa vile ulivyosema.
Let us bow before the Lord. Lord,
Kunayo madai kwamba kuna wakiritimba fulani ambao waliweza kukarabati mambo na kuweza kupata cheti cha umiliki wa ardhi hii kinyume na sheria.
we thank you indeed, we as we come before you. Before your holy throne, great God and merciful We thank you for conducting our lives this day, Lord.
Lakini mambo yalivyo hapa, ukiangalia kutoka kwa mijengo na ukiangalia katika zile signs ambazo ziko hapa, kila kitu kinaashiria kwamba ilikuwa ardhi ya chuo kikuu cha Nairobi.
We thank you for the blessings of health. The Lord, you have us together here today and to pray and use the peace and grace of
Nimeweza kuzungumza tu na baadhi ya maafisa wakuu katika chuo hicho cha Nairobi ambao wanasema kwamba ni mijengo ambayo iko hapa iliweza kujengwa mwaka wa 1990, miaka hiyo ya zamani, na hivyo basi kila kitu hapa, hata watu ambao wanaishi hapa baadhi yao ni maafisa wakuu katika chuo kikuu cha Nairobi, na hivyo walikuwa wanauliza ilikuwaje ndio mtu akaweza kupata cheti cha kumiliki ardhi hii na ile hali kila jambo, kila shughuli ambazo zinaendeshwa hapa zinaendeshwa na chuo kikuu cha Nairobi.
As we joyful faithfully invite the chosen Lord, I love the faithfulness of the handing over the property. Taken away from the to facilitate the duties and children Lord, Lord, people, men and women, institutions that have worked hard to ensure that this property is We thank you for this request. We pray that you bless the work of the We pray, Lord, that you will guide the custodians of the property to property to good use for the benefit of the public and the good of We pray that you guide us, O Lord, as a nation and as a people to the stewards of the property.
Na hivyo basi tume ya EACC imefika hapa ili kuweza kukabidhi chuo hicho cheti cha kumiliki ardhi hii, na tumeweza kuona pia mkurugenzi wa mashtaka ya umma ambaye amefika hapa, Noordin Haji.
And for this the Lord come to exercise the trust bestowed on us by the public in the best interest of the citizens of this nation and in service to our highest endeavor in line with the We humbly pray in the name of Jesus Christ, Son and God the Holy Spirit.
Tumeweza kuona wakuu katika tume ya EACC wakiongozwa na mwenyekiti Eliud Wabukala, na pia kunaye afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo ambaye pia amefika hapa. Nyuma yangu tu naona kwamba kuna wengi wa wakuu.
Amen.
Nimeona wakuu katika chuo kikuu cha Nairobi wakiongozwa na Vice Chancellor ama naibu mkuu msimamizi mkuu wa chuo kikuu cha Nairobi ambaye pia yuko pale.
Thank you, Director. I now call upon our DCO, Mr. Michael Mutea, to take the
Na hivyo basi mkutano huu tu ni kuashiria kwamba vita dhidi ya ufisadi na wizi wa ardhi katika jiji la Nairobi vinaendelea, na ndiposa tunataka kusikia tu ni yepi ambayo wakuu katika vita dhidi ya ufisadi
We will be called thanks because I that we will do the deputy song, and I will call upon Mr. Okoth.
wataweza kuelezea hapa wakiongozwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Mr. Okoth here. Mr. Okoth will lead us in the benediction, and I will hand over that
Kumbuka kwamba wiki iliyopita kulikuwa na kongamano kuhusu ufisadi lililoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na mambo mengi yalijitokeza hasa katika vita dhidi hivyo.
humbly.
Nimrod.